Inakuwaje? Karibu sana katika Bongo Updates. Jina langu ni Viga Alex 96, niko na my brother.
Lil CK kama kawaida.
Inakuwaje mwanangu? Safi.
Yeah.
Jana nilimwona mtu mfupi akibeba tuzo yake.
Mambo haya bwana.
Bwana, watu wa Messi bwana, mwaka huu kazi ipo.
Ni mwaka ulianza uliisha vizuri, umeanza vizuri, kwa hiyo hatushangai.
Ndio. Watu wamshangae.
Ni blessing, yani blessing.
Watu mmezoea mituzo yenu.
Vitu vya kawaida yani.
Nakubali.
Wanasemaga vitu vizuri vinawafata watu wazuri, kwa hiyo usishangae kwenye hili.
Unataka kusema kwamba Team RONALDO ina maana tuko upande mbovu au sio?
Yaani hao washazikwa bwana.
Mbona maneno ni mengi sana bwana. Jana bwana kulikuwa natolewa utolewaji wa tuzo za FIFA ambazo ni katika kuchagua wachezaji ama watu muhimu ama vilabu na vitu vingine kama hizo kwa ajili ya kutambua tu kwa ajili ya mwaka husika. Hii ni orodha ya watu wachezaji ambao jana wameibuka na tuzo zao. Mchezaji bora mwaka wa kiume, tuzo imebebwa na Lionel Messi kutokea PSG pamoja na timu ya Argentina. Mchezaji bora wa kike ni Alexia Putellas kutokea huko klabu ya Barcelona. Golikipa bora wa kiume ni Emiliano Martinez kutokea Argentina pamoja na klabu ya Aston Villa. Kocha bora wa kiume ni Lionel Scaloni, huyu ni kocha wa timu ya taifa ya Argentina. Huyo ndo kocha bora ambaye amebeba hiyo tuzo. Sasa ukiachana tu na kwamba kuna wachezaji ambao wamepewa hizo tuzo, nataka nikutajie kikosi bora cha FIFA ambacho jana ndo kimetajwa. Golikipa ni Thibaut Courtois kutokea timu ya taifa ya Ubelgiji pamoja na Madrid. Mabeki ni Achraf Hakimi kutokea PSG, Van Dijk kutokea timu ya Liverpool, Cancelo kutokea Bayern pamoja na timu ya taifa ya Ureno. Viungo ni Modric, Kevin De Bruyne pamoja na Casemiro. Washambuliaji ni Lionel Messi, Karim BENZEMA, Haaland pamoja na Kylian MBAPE. Kitu ambacho kimeibuka na maswali yakawa ni mengi sana katika utolewaji wa tuzo hizi ni beki wa klabu ya Madrid ambaye ni David Alaba. Yeye ilionekana kwamba alimpigia kula Lionel Messi na watu wakaibuka na kuanza kujiuliza maswali, na kwaje anampigia tuzo, anampigia kula mchezaji ambaye atokani naye katika klabu moja, kwa maana acheze katika klabu ambayo anachezea. Tunafahamu Karim BENZEMA ni miongoni mwa wachezaji ambao naye alikuwa anawania hiyo tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa FIFA. Kwa hiyo mchezaji ambaye anatoka katika klabu moja kumpigia mchezaji mwingine ambaye acheze ndani ya klabu hiyo, kidogo ilibua maswali mengi, na mashabiki wengi sana wa Madrid pamoja na wengine duniani kote walikuwa wakimshambulia beki huyo David Alaba, kwa nini amempigia kula Messi. Na kupitia ukurasa wake wa Twitter, David Alaba ametweet na kaandika kwamba regarding FIFA the best award, ameandika kwamba the Australian national team vote for this award as a team, not me alone. Everyone in the team council is able to vote and that's how it is decided. Everyone knows, especially Karim, how much I admire him and his performance. Ni kama jamaa alikuwa anajitetea kuhusu kila ambacho watu wanajaribu kukizungumzia. CK.
Mimi hapo hapo kwenye upande wa watu, mitazamo yao.
Aha.
Unajua ukishakuwa mtu maarufu, especially kwenye upande wa mpira, muziki, movie, wao kuna kuaga na mitazamo ya watu wengi sana.
Ndio.
Ni watu wanatamani kukujibia vitu vyako. Naweza kakurudisha kidogo nyuma kwa mchezaji kama Kylian MBAPE.
Ndio. Ndio.
MBAPE ni mtu ambaye tokea utoto wake ana dream, alikuwa na dream ya kucheza uwanja mmoja na Cristiano RONALDO, japo acheze tu, yani hata kama timu pinzani, kwa sababu ni mtu anamuadmire, unajua ni mtu anamkubali.
Ndio. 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 Ndio.
Tuliona hadi kwenye geto lake ameweka mapicha nini vitu kama hivyo hapo.
Ya kutosha.
Lakini angalia the same thing, RONALDO tunamshindanisha na Lionel Messi, alafu Kylian MBAPE anacheza na Lionel Messi.
Aha. Aha. Ndio.
Si umeona? Kwa hiyo Messi mwenyewe anaona kabisa huyu jamaa mimi anikubali wala nini?
So wangu yani.
Sio wangu. Alafu kama unakumbuka ile mechi alicheza PSG pamoja na timu ambayo Cristiano RONALDO sasa hivi ile timu jina lake I mean
Inaitwa Al Nassr kitu kama Aha.
Al Nassr ya Al Nassr. Unaangalia pale ile mechi walikuwa wanacheza, lakini unaona kabisa ni kama mimi ndo ningekuwa Messi, naona kabisa ni huyu mpumbavu huyu.
Haiko na mimi yani.
Mbona yeye hayuko na mimi kabisa, yani yupo upande wa pili. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza sometimes kama ni mtu ambaye unafikiria mbali, unaweza kusema kwamba labda Sometimes Ronaldo akishinda, MBAPE anafurahi. Unaelewa?
Yani
Kwa hiyo tunarudi hapo kwa kwenye upande kwamba sometimes mtu unafanya kitu kutokana na mapenzi, haufanyi kitu kutokana na upo side ambayo wengi wanatamani uwepo.
David Alaba na BENZEMA
Mapenzi kwanza, unajua?
Lakini mshikaji amesema kwamba hiyo kula kwa sababu ni ya captain, yeye ndo captain wa Australia, yeye amejitetea akasema kwamba hiyo kula imepigwa na wachezaji wote, sio kwamba yeye ndo aliamua kwamba yo hii kula mimi naipeleka kwa BENZEMA.
Yeah.
Jamaa kulikuwa na haja ya yeye kujitetea.
Hapo pia ndo alipoharibu, kwa sababu hata angekuwa yeye binafsi, kitu kama ni wewe umeadmire, unajua tunaweza, yani haimaanishi kwamba tukiwa tunaruka anga moja, kila mtu anaweza kaa na belief zake kwamba belief zake tofauti, kwamba mimi naweza nikapaa, mwingine anakuambia mimi hapa ukiniachia naanguka, si umeelewa?
Za kwake kabisa.
Kwa hiyo yani
Nakubali. Kila mtu
mtazamo wa mtu halisia ndo tushikilie.
hilo tuongo.
Yeah.
Bana, nilikopo na brother Lil C, unaweza ka drop comment yako hapo chini ukaniambia unaizungumziaje hii kitu, stories zote ambazo zimetokea hapo jana, ugawaji wa utolewaji wa tuzo hizo, Messi kubeba tuzo yake, David Alaba pamoja na BENZEMA, maneno kuwa ni mengi sana.
Na naona pia Argentina kama vile tuzo zilikuwa zao, yani unajua.
Yani bwana kocha wao, golikipa bora wao, Messi
Sema kwa upande mwingine nahisi labda ni sawa, kwa sababu performance zao pia kwenye tunaangaliaga mechi kubwa World Cup mwanangu ni kitu ambacho kina kudefine.
eti? World Cup.
Ndio maana nakwambia pale wale wachezaji wote wa timu ambazo ziliingia katika FIFA World Cup, mi naamini hata kama hawakushinda, wengine hata kama hawakufika hata robo finali, lakini performance ambayo unaionyesha, kwa sababu watu wengi wanaangalia, timu nyingi zinaangalia kubwa na ndogo na za kati.
Sure. Yes.
Kwa hiyo zinaona kabisa nani tumchukue, nani tumwache.
Tumwache.
Kwa hiyo haijalishi ulishinda au kushinda, performance yako mwenyewe ndio imekuweka kwenye position ya ulipo sasa hivi. So mi nadhani wamedeserve kwa sababu kitu kikubwa amefanya Lionel Messi kwenye World Cup.
Au sio? Aha. Ndio.
Pia goalkeeper ambaye mzee wangu kucheza Martinez kupangua, unajua penalty zote sio mchezo, unajua.
Martinez. Alijitahidi mshikaji.
Yeah, yani pale alichukua point nyingi sana sana sana.
Sana sana sana.
So mimi nahisi wana deserve pia.
Wana deserve, eh?
Yeah.
Of course bana, ni maoni ya Lil C. Unaweza ukaniambia pia na maoni yako hapo chini ukaniambia bwana, mimi kwa upande wangu naona itakuwa ni hivi, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Bongo Plus. Mimi ni Galaxy 96, we out.
Yeah.